Let me lay down all burdens I can't carry. Lord, give me peace in what cannot change. Let me lay down all burdens I can't carry. Grant me peace to let things be. Give me strength to change one side of me. Give me wisdom to trust in your plan. Give me wisdom to trust in your plan. When storm is high, give me the might to rise and make it through the night. When storm is high,
Haya basi, habari zenu watazamaji wa Beyond Services. Unavyojua kipindi chetu inaitwa Talent Kwetu, nikija na kuja na mambo makali zaidi.
give me the might to rise and make
Huyo nafikiri umemsikia, ni msanii mmoja ambao sijui tumhesabie wapi jamani.
through the night.
Da. Huyu jamaa anapiga yani gita kuliko unavyojua, ambao sasa ni producer wa video. Yeye ambao unapoeleza anaeleza kwamba hajawahi tengeneza audio, lakini amefanya kazi ya kutengeneza video miaka mingi sana. Alafu pia ni mpiga kinanda gita. Sasa unavyosikia amegusa kita pale, mwenyewe nikachanganyikiwa jamani. Salamu zangu ziwafikie kokote ulipo, ukiwa nchini Kenya, ukiwa nchini Uganda, ukiwa nchini Kongo, Rwanda, Tanzania, Burundi, kokote ulipo ambao unaweza kuwa unasikia Kiswahili, salamu zetu ziwafikie kabisa. Jamani, hamjambo, mko salama? Ukiwa Marekani, ukiwa nchi za wazunguni huko Europe, ukiwa Australia, kokote salamu zetu zimekufikia jamani. Tunawapenda sana kuliko mnavyojua jamani. Usisahau kubonyeza ile alama nyekundu kwa sababu ni msaada mkubwa sana. Alama nyekundu bonyeza pale, alafu share, comment tuweze kujua mawili matatu kutoka kwenu, ambayo itakuwa nzuri, itapendeza zaidi. Ndani ya vipindi vyetu inaitwa Talent Kwetu, tunawaleteaga watu wataalam ambao unakuta ni wataalamu wa kupiga vinanda, gita, keyboard pamoja na kuimba. Mtakuwa mnaona wengi sana ambao tumeahidi kwamba hii Beyond Service itakuwa na mambo mengi kibao sana, vipindi tofauti kutoka sehemu mbalimbali ambao mtalizika na macho yenu, kwa sababu tulikuta nyinyi ni wapendwa, ni watu waaminifu sana. Lazima na sisi tuwaletee mizigo kali kali. Huyu jamaa sasa tunaenda kumzungumzia leo, nafikiri unaendelea kuona hizo picha zikipita pita. Huyu jamaa anaitwa Hirwa. Hirwa ni mzaliwa wa Rwanda, katoka nchini Rwanda, ambapo sasa hivi akiwa amerejea yuko nchini Kenya. Nchini Kenya amekaa zaidi ya miaka 7, ambao sasa ni jamaa amefanya kazi yake na ujuzi mwingi sana ya kuwa anatengeneza video za wasanii mbalimbali. Ameweza kutengeneza kazi za wasanii wakubwa kubwa ndani nchini Kenya hapa. Ukiwemo huyu jamaa unamuona Kidum Kibuganizo, anajiita Kidum Kibuganizo Kibido. Huyo jamaa ni Mrundi ambao sasa alikuja kuhamia nchini Kenya akapata uraia wa Kenya akaweza kuwa Mkenya. Anaitwa Kidum. Kidum sasa ukiangalia kwa sasa nyimbo zake zimekuja na mwendo mwingine, kwa sababu ukiangalia hata video zake zimekuwa video kali sana za kimataifa ambazo zinatengenezwa kwa hali ya juu sana. Sasa unapoona ni huyo jamaa anaitwa Hirwa, hiyo producer wa video anaitwa Hirwa, ambao walikuwa wanapiga gita, ndio huyo unaona ambao wanatoa mizigo mikali kwa sasa hivi kwa wasanii wengi tofauti. Huyo jamaa amekuja kupata nafasi ya kwanza nchini Kenya kwa kutengeneza mziki audio video, ambao sasa ndio unamuona huyo jamaa anaitwa Hirwa kutoka nchini Rwanda. Tumeweza kumtembelea hapo alipokuwa anapiga gita, ni pale nyumbani kwake, ambao tumemkuta kwenye makazi zake pale nyumbani studio anapotengenezea hizo video. Huyo jamaa ameweza kugusa mioyo ya watu wengi kwa kutengeneza video kali sana.
Sasa usiende mbali na mimi nije nikwambie ni kipi kinaendelea kwa sasa. Kufika sasa hivi huyu jamaa ambao sasa ametoka nchini Rwanda akarejea nchini Kenya akaishi kwa muda wa miaka 7. Imejulikana sasa kwamba Diamond ameweza kumfuatilia kwa kumnunua kwa kiasi ya milioni 25 ya Kenya, ambayo ukipiga vizuri sana kwa hela ya Rwanda inakuja milioni karibu 300 ya nchini Rwanda. Amenunua kwa hiyo kiasi ya pesa hicho aweze kwenda kufanya kazi na Diamond. Imetangazwa rasmi ambao sasa jamaa akiwa anajiandaa kupanda ndege kuelekea Tanzania hapo Dar es Salaam ndani ya Wasafi kwenda kufanya mkataba na Diamond, kwa sababu wasanii wengi kazi za huyu jamaa zimeweza kuwafurahisha na kuwabamba, ambao jamaa anaitwa Hirwa ndio anaenda kuelekea hivi karibuni Tanzania kwenda kusaini mkataba na msanii mkubwa sana maarufu anaitwa Diamond Platnumz. Aha, usione mbali na mimi, najua utajua mengi sana. Unamuona jamaa anavyoshika kamera hapo akitembea. Hiyo sasa ni video ambayo imehit sana, imechukua nafasi ya kwanza hapa nchini ya Kidum. Alikuwa anashuti. Ujamaa isipokuwa kwamba ni producer pia ni director. Na director wa mambo ya films, pawe pia ni director wa mambo ya video kama unavyojua, na hizo kazi zake anazofanya za kutengeneza picha au za kutengeneza video za wasanii mbalimbali.
To let it to take
Ameweza kuwa kudirector filamu nyingi ambazo zimetoka kwa kiasi kikubwa sana, lakini kazi yake anakuambia video ni kitu ambacho anapenda hata kwa ndoto, atakiwa amekaa nyumbani, kazi zake mara nyingi sana ndio hizo kazi anafanya. Lakini usiende mbali na kuwa unasikiliza gita yake, anachia gita mzee ile mbaya sana kabisa.
when storm is high. Give me the mind
Tuliweza kumkuta nyumbani kwake sasa, unavyoona hapo, alikuwa na yani akiwa na familia yake na mtoto wake.
to rise and through the night
Kwa sasa ana mtoto moja na mke moja ambao sasa ndio wanaishi naye nchini Kenya.
when storm is high.
Kwa hiyo jamaa ni mtaalamu wa video kwa kiasi cha hali ya juu sana, ambao sasa ameweza kubambwa sana, ameweza kubambwa na msanii mmoja maarufu Diamond Platinum, akaamua kuja kuchukua huyu jamaa anaitwa Hirwa, producer mkali sana anaitwa Hirwa.
Give me the mind to rise and through the night.
Lakini imeleta matata sana, ambao sasa Kidum alikuwa ameshategemea kwamba huyu jamaa amepata jamaa wa kuinua kazi zake na kwenda kufanya kazi zake naye kwa muda mrefu. Kidum akiwa na matata fulani kwamba anapoingia ndani ya Wasafi kumpata tena itakuwa vigumu.
To trust in your plan.
Je, tunajiuliza kama wafanizi wa huyu producer pamoja na wafanizi wa Kidum pamoja na wafanizi wa Diamond Platnumz, najua anapoingia kufunga mkataba, je, itakuwaje?
Give me wisdom trust in give me
Anaweza kuruhusiwa kutoka nje kwenda kufanya kazi za wakina Kidum? Hiyo imeleta matata mengi sana, imeletea off Kidum sana, ambao sana sasa hivi Kidum anawazia kitu na ameshindwa kuelewa, kwa sababu jamaa Jumapili iliyopita ndiyo akaweza kwenda kumwaga Kidum na kuongea naye mawili matatu kwamba kazi walikuwa wanafanya, mkataba alikuwa naye ni kama vile umesimama, kwa sababu anaingia kwenye majukumu mengine ya kwenda kufanya mkataba na Diamond Platinum.
in your
Huyu jamaa ukimwangalia hata sasa hivi kusikia habari hiyo alihudhunika sana. Kidum hakufurahia kwa sababu alisikia kwamba jamaa akiwa anaielekea nchini Tanzania. Je, atahama na familia au familia itaendelea kuwa Kenya? Kwa sababu anapoingia ndani ya Wasafi kuna kazi mingi sana huko za msanii mkubwa maarufu ambao anaitwa Diamond Platinum, mnamjua nyie wote, anachaga mzigo mikali sana. Bado Kidum hajakubali na hajasikia hiyo story kwamba inakujaje ndani yake, bado hajaipokea. Lakini hivyo jamaa yeye anazidi kufunga mzigo na kujiandaa, kwa sababu imetangazwa kwamba tarehe 25 mwezi wa 11 ndiye ataweza kupanda ndege kulegea, akiwa anasubiriwa hapo uwanja wa ndege wa Dar es Salaam hapo, akipokelewa na watu mbalimbali wakubwa, wasanii wakubwa wengi wengi ambao watakuja kupokea huyo jamaa amekuja kufunga mkataba na Diamond Platinum ndani ya Wasafi. Je, itakuwaje? Fuatilia mambo mengine utajua mdogo mdogo. Mimi nakwambia Akotoni mzee wa kazi, nikija lazima nikuletee mambo mengi mopu sana. Afu sasa ni mambo ya kufurahisha, si ya kuhuzunisha, ni ya kufurahisha sana. Kipindi chetu inaitwa Talent Kwetu. Utajua mengi, utaridhika, utafurahia. Ndio maana unaona hapo watu wengi sana, sisi lazima tufuatilie, tujue habari zao zikoje, tuweze kuwaletea ripoti kutoka kwao wasanii mbalimbali, Maproducer mbalimbali kama huyu jamaa ambao sasa tunaendelea kufuatilia, tutawaambia mpaka kifika huko ndani Wasafi, tutaendelea kufuatilia mambo yake yakoje, tutazidi kujua habari yake ilivyo. Huyu jamaa producer mkali anaitwa Hirwa kutoka nchini Rwanda, ambao sasa pia alikuwa ameandaliwa show kubwa sana ambayo itafanyika nchini Rwanda mwezi wa 12 tarehe 25, ambao sasa ni msanii mkubwa ametoka nchini, alikuwa anaenda kusomea nchini Marekani, anajulikana kwa jina Kitoko. Huyo msanii mkubwa sana naye nchini Rwanda anajua anajulikana kwa jina Kitoko, ndio sasa ameweza kurudia au kurejea nchini Rwanda. Kwa sasa akiwa amepanga concert kubwa sana itakuwa na wasanii wengi nchini Rwanda hapo pale mnapojua inaitwa Arena. Arena sasa ni hapo ambao mziki ya Rwanda concert zinafanyikia kubwa sana, inakaribia, iko karibu na stadium kuu na stadi na uwanja wa mpira mkuu hapo nchini Rwanda. Sasa huyo msanii ameandaa concert kubwa sana, atakuwa na wasanii kutoka Nigeria, wakina Novida, wakina wengi sana pamoja. Story inapozidi kuzungumziwa walisema kwamba pamoja na Diamond atahusika na concert hiyo, lakini hatujajua kwa ukweli kwamba itakuwaje. Sasa huyu jamaa pia alikuwa wanadai kwamba alikuwa ameshapewa pesa kwenda kushuti hiyo concert ambayo itakuwa live kabisa. Je, itakuwaje? Matata hapa mengi yameingia, shida tabu. Tutaendelea kujua sasa ni nini ambayo itatokea katikati ya watu hawa ambao sasa mwenye mali au jamaa moja ambao bado kijana mdogo sana Diamond Platnumz ambao ana pesa ya kuzagazaga ile, sisi kwa msemo wa Kiswahili tunasema kwamba ni pesa inaitwa mshiko, yani umeona tunasema kwamba mshiko yani inakuwa ile pesa nyingi zaidi kuliko kiasi fulani. Diamond anajulikana kwamba sasa bilioni na akaunti zake inasoma mabilioni, sio bilioni, ni mabilioni, ambao sasa ameamua huyu jamaa aweze kufanya kazi naye. Je, watu wengi wanafikiria kwamba itakuwaje? Yule dogo ambao alikuwa anafanya na Diamond ni nini akamwaga akamwagia mchele, inakuwaje? Au ataendelea kufanya wakiwa wawili? Hiyo ndio tunazidi sisi kujiuliza kama mafanizi wa washikaji, mafanizi wa Diamond, mafanizi wa huyu jamaa producer mkali sana wa video anaitwa Hirwa kutoka nchini Rwanda. Ndio wengi sasa tumeingia, ni kama vile tumebaki nje ya panda, hatujajua ni kipi kinaendelea. Tutajua mbeleni hapo, ambao sasa mkataba akimaliza kusaini, jamaa akimaliza kusaini mkataba pamoja na Diamond Platinum kwenda kushika mshiko, ni mapesa, sio tu pesa. Ukipiga mahesabu ya pesa yao ya Rwanda inakuja pesa mingi sana. Kwa hiyo pesa ambayo Diamond ameenda kumchukua ili aweze kufanya kazi naye. Alijulikana sana kwa video nyingi tofauti, isipokuwa Kidum. Kuna wasanii wengine wa Kenya wengi wao ambao wameweza kuhusika na kufanya video zao nyingi sana. Wasanii wakubwa wakubwa ambao hapa Kenya walihusika kufanya kazi na huyu jamaa. Huyu jamaa ameweza kugusa mioyo ya Wakenya sana, Hirwa huyu. Hata wakiwa ni wasanii mbalimbali wa gospel, wa kuimba nyimbo secular kawaida, wote amefanya kazi nao. Amezidi kufanya kazi nao. Je, tunangojea kwamba sasa tuangalie kwamba tarehe kadhaa zimeshatangazwa, jamaa ndiye atapanda ndege kuelekea nchini Dar es Salaam. Usiende mbali na mimi, mzee wa kazi ya Kotoni, nakwambia mambo mengi utajua kupitia ndani ya kipindi hiki. Kinaitwa Talent Kwetu. Jamani, Talent Kwetu. Unaweza kuona kipaji au una talent fulani, kuja tuzungumze na wewe uweze kuhusisha jamii za watu ambao zinazunguka sisi, jamii zinazotuzunguka waweze kuangalia kazi zako ni zipi, zimekaaje. Umeona ndugu yangu, usifiche kipaji chako. Usikae huko na kipaji chako uweze kuficha, no. Weka hadharani kipaji chako kijulikane. Kama ni msanii, kama unajua kudance, kama huyo mtoto anavyokata tako, kama unajua kudance, kama unajua kufanya nini, julisha kipaji chako tuweze kujua. Tutazidi kuwa na nyie sasa ndani ya Beyond Service. Tuna vipindi vingi sana. Tuna kipindi inaitwa Majuto ya Ndoa, tuna kipindi inaitwa Mtaani Kwetu, tuna kipindi inaitwa Safari Yangu, tuna kipindi inaitwa Mapenzi Machanga, tuna kipindi kinachoitwa hiki ambao cha Talent Kwetu. Usiende mbali nasi, utajua mengi sana jamani. Chacha tunawapenda sana, tunawakubali sana na tunazidi kuwaombea baraka, kwa sababu na nyinyi mnatubariki kuangalia vipindi vyetu, ni support kubwa sana. Usiache kufuatilia mambo yetu haya jamani. Bye bye, nawapenda sana.